Habarini za jioni. Familia imara, familia imara. Huo ndio moto wetu ambao unaendana na masomo yetu ya huduma za familia kwa wiki hii, na masomo yetu yamebeba kichwa kinachosema nitakwenda na familia yangu, ustahimilivu wa familia. Hayo ndiyo masomo ambayo tumeendelea kujifunza kwa wiki hii tukiwa na mwinjilisti Hiram Kitururu ambaye ameendelea kutubariki. Niwakaribishe nyote, na kwa kuwa tuko live na wote wale wanaotutizama huko kutokea waliko, iwe majumbani iwe wapi, ili tuendelee kushiriki katika juma hili la huduma za familia tukiwa na masomo ya pekee yanayobariki na yanayoimarisha kaya na familia zetu. Nikumbushe kuwa mbele yetu hapa kuna sanduku la maombi kwa yule mwenye maombi ataleta, na hasa tukizingatia pia leo ni siku ya 4 ya juma, siku maalum ya maombi kwa kanisa zima. Lakini pia tunazo fomu za kusajili familia. Kwa zile familia ambazo hazijasajiliwa, naamini zipo, watamuona Roda atakuja na hizo fomu ili tuweze kuwa na kumbukumbu ya familia yako. Na kama kuna ongezeko, ulisajili mwaka jana, kuna mabadiliko katika familia, pia tutashukuru kuyapata ili tuweze kuweka kumbukumbu zetu katika rejista ya familia ya kanisa. Niwakaribishe tusimame tunapoanza ibada yetu hii ya leo au semina yetu, maana ni semina inashirikisha kwa wimbo namba 184. Tutaimba fungu la kwanza, la pili na la tatu, then tutaanza. Tusimame. Niombe wale ambao tuko mbali kidogo tusogee ili tuweze kuwa pamoja, isiwe kazi kubwa. Tuimbe. Vitu vyote ni sawa panapo pendo, kila sauti tamu panapo pendo, pana amani pale na furaha nyumbani, siku zote salama panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama panapo pendo, furaha nyumbani panapo pendo, hapana machukizo panapo pendo, chakula ni kitamu, mbaya sitawi, maisha ni kamili panapo pendo, Siku zote salama panapo pendo, hata mbinguni juu pana furaha, wakiona upendo nyumbani mwetu, macho yanapendeza na viumbe vya Mungu, naye Mungu huona panapo pendo, panapo upendo. Siku zote salama panapo pendo. Tukidumu kusimama tupate ombi. Tunakushukuru Muumba wetu kwa kuturuhusu tuje mbele zako jioni hii tena, ikiwa pia ni siku ya nne ya juma, siku ya maombi. Wana na binti zako wamejihudhurisha mbele zako, wakiwa pia na shida na haja za mioyo yao. Bwana, kwa kuwa tunajua kwako ndiyo kimbilio, ndiyo maana tumekuja mbele zako ili tusalimishe mizigo yetu, tukiomba ukatutue na kutuongoza katika neema iliyokuu. Tumeendelea kubarikiwa na mtumishi wako Mwinjilisti Kitururu. Ebu leo tena mtumie kwa kadiri ya mapenzi yako. Maneno atakayoyatoa yakabariki familia zetu, lakini zaidi familia zetu zikawe mbingu ndogo inayokusubiri wewe. Bariki wale waliofika, bariki na wao wanaokuja, ili tutakapoungana tukaweze kubarikiwa kupitia ujumbe wa leo. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba katika jina lako Yesu, amina. Niombe vijana wadogo, yaani watoto, kuna darasa lao liko juu katika darasa hili mnaweza kwenda. Vijana wadogo, kuna darasa liko hapa juu pande chumba cha mwisho, kuna mwalimu ameandaliwa kwa ajili yenu. Karibuni. Sioni kama kuna kwaya. Mwinjilisti, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Niwakaribishe tena katika ibada ya jioni ya leo. Ni ibada maalumu kwa ajili ya maombi. Bwana asifiwe. Na tumekuwa na mfululizo wa vipindi vya kaya na familia kuanzia siku ya Jumapili. Tumekuwa na mijadala ambayo inajenga familia zetu, inajenga ndoa, lakini inajenga vijana. Na tumekuwa na semina ambazo tumekuwa tukishirikisha washiriki wote kushiriki katika mijadala hiyo. Lakini kwa sababu leo ni siku maalum ya maombi na tumeona ya kwamba somo la juma hili linagusia kwenda na familia, kwenda na familia zetu, kwenda kila mmoja kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Tukaona ya kwamba tunahitaji nguvu ya Mungu ili kuwa na uwezo wa kwenda. Bwana asifiwe. Lakini tumeona ya kwamba ndani ya familia kumekuwa na migogoro mingi ambayo inasababisha familia kushindwa kwenda kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu. Lakini tukaona ya kwamba kati ya mambo au njia ambazo zinaweza zikatupatia nguvu au uwezo wa kwenda na familia zetu, mojawapo ni neno la Mungu. Lakini pia tukaona ya kwamba tunahitaji maombi ili tupate nguvu ya kwenda na familia zetu kwa ajili ya neno la Mungu. Lakini katika masomo haya tumejifunza kuwa na ustahimilivu, kuwa wavumilivu, pamoja na changamoto ambazo familia inapitia, pamoja na changamoto ambazo vijana wanapitia, lakini bado tunatakiwa tusimame imara ili tuwe na nguvu za kwenda. Na jioni ya leo nitakwenda kuwatia moyo kwa ajili ya kupata nguvu. Bwana asifiwe. Ninatambua ya kwamba familia zinakumbwa na changamoto nyingi, changamoto ambazo wakati mwingine zinaturudisha nyuma katika imani, zinaondoa ile nguvu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Lakini kupitia maombi tutapata nguvu, na ndio maana kanisa likatenga siku ya Jumatano kuwa maalum kwa ajili ya maombi. Na jioni ya leo tutaomba kwa ajili ya familia. Tutaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye amehudhuria katika ibada ya leo, lakini hata wale ambao wako majumbani, wale ambao wameshindwa kuhudhuria, tutaomba kwa ajili yao. Lakini pia tutaomba kwa ajili ya wote ambao wanatufuatilia au wanafuatilia ibada ya leo. Ibada ya leo itatutia nguvu ili tuweze kusubiri hata pale ambapo tunapita katika hatua zenye maumivu, kwa sababu somo limetufundisha ya kwamba tuwe na uvumilivu katika familia ili tuweze kwenda kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda uhuru ni wako, nisikie maneno, huachwi upweke. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, asante kwa sababu umetupatia nafasi ya kukuabudu katika jioni ya leo. Jina lako litukuzwe. Kuwa pamoja nasi ukitufundisha, ukinena nasi yale ambayo umekusudia tujifunze jioni ya leo, na hata mwisho wa ibada ya leo kila mmoja akazidi kuusogelea msalaba wako. Nitumie kama chombo ukinena yale ambayo ni mapenzi yako, Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Tumekuwa na darasa ambalo tumekuwa tukijadili kwa pamoja, lakini siku ya leo itakuwa ni tofauti kidogo. Lakini niendelee kualika kwa ajili ya vipindi hivi au semina hizi siku ya kesho au kwa siku ambazo zimebakia. Lakini jioni ya leo tutakuwa na ibada ya pekee sana, ibada ya maombi. Lakini tutapata maneno ambayo yatatutia nguvu, maneno ambayo yanatoka katika kitabu kitakatifu cha Mungu. Kama nilivyosema mwanzo, maisha ya familia yamejawa na kusubiri. Maisha ya familia yamejawa na kusubiri. Zipo nyakati ambazo tunapitia changamoto au familia zinapitia changamoto kiasi ambacho zinahitaji kuwa na uvumilivu. Kwa hiyo ni lazima familia zisubiri, lakini katika maisha ya kawaida, ukiachana na maisha ya kiroho, maisha yetu ya kawaida nayo pia yamekusubiri. Wako ambao wanapitia changamoto fulani wanatakiwa wasubiri, lakini kuna watu ambao wanapitia changamoto aidha ni ya kiuchumi, wanatakiwa wasubiri. Wako watu ambao wameomba kazi sehemu fulani lakini bado hawajapata, wanahitaji kusubiri. Kwa watu ambao wanafanya mitihani, wengine wako katika masomo, nao pia wanatakiwa kusubiri. Kwa maisha ya mwanadamu yamejawa na kusubiri, lakini katika maisha ya kiroho nayo yamejawa na kusubiri. Hata tukiangalia baba zetu wa imani wa zamani, nao walipitia katika hatua fulani, hatua zingine zilikuwa za maumivu, lakini nao walisubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo katika familia tunapaswa kusubiri. Na jioni ya leo tutaenda kuangalia baadhi ya watu wachache ambao walisubiri pale ambapo walipitia changamoto katika familia au changamoto za kiroho. Katika kitabu cha Kutoka 32 mstari wa kwanza na kuendelea, tunaona kisa cha wana wa Israeli ambapo Musa baada ya kupanda mlimani kwenda kuzungumza na Mungu, na safari hii Musa alienda kukabidhiwa zile mbao mbili za mawe, zile mbao ambazo Mungu aliandika kwa chanda cha kidole chake amri 10 za Mungu. Lakini Musa alipochelewa kurudi, kadi ambavyo walisubiri Wakristo wenzetu na wasafiri wa kwenda mbinguni, Israeli hii ya zamani, wakakata tamaa, wakachoka kusubiri. Na changamoto ya kusubiri ni kukosa uaminifu. Kwa hiyo wana wa Israeli baada ya kuona Musa harudi, wakamwambia Haruni ya kwamba sasa tutengenezee miungu mingine ili tuiabudu, kwa sababu Musa harudi. Musa amechelewa kurudi. Na wakaanza kufikiria waweke jemadari mwingine ili awarudishe Misri. Hali ya kwamba Musa amekuwa pamoja nao kutoka utumwani Misri mpaka kufika hapo walipofika, lakini sasa wamekata tamaa kwa sababu wamechoka kusubiri. Familia ambazo tuko ndani ya kanisa, kila familia au kila mtu mmoja mmoja aliingia kanisani kwa namna yake. Kila mmoja kuna sehemu ambayo alikuwa yupo, lakini Mungu akamtoa na kumlete kanisani. Lakini wakati mwingine pale ambapo tumeomba lakini Mungu amechelewa kujibu, huenda umeomba tofauti na mapenzi ya Mungu au ni mapenzi ya Mungu lakini wakati wa Mungu bado haujafika, tumekata tamaa na kufikiria kurudi kule ambako tulikuwa tupo. Wana wa Israeli wakataka waweke kiongozi mwingine ili awarudishe Misri. Wakakumbuka maisha ya utumwani, wakati Mungu aliwakomboa kwa thamani kubwa. Hata sisi Mungu ametukomboa kwa thamani kubwa.
Lakini wakati mwingine tumetamani kurudi Misri. Hizo ni changamoto za kusubiri. Lakini kwa sababu kusubiri kuna changamoto kubwa ya kukosa uaminifu, wakati mwingine na sisi ambao Bwana ametuita tumefikiri kuwa na miungu mingine au tunayo. Na wakati mwingine tumewafanya wanadamu wenzetu kuwa miungu kwetu. Pale ambapo tumechoka kusubiri, pale ambapo tunahitaji, pale ambapo tunapitia changamoto kwa sababu tumekosa ustahimilivu, tumetamani tupate kile ambacho tulikuwa tunataka kwa wakati wetu, lakini kwa wakati wa Mungu bado tumeanza kutegemea wanadamu wenzetu, tumetengeneza miungu mingine. Wakati mwingine umeomba kazi, lakini wakati wa Bwana haujafika, ukatumia njia za kibinadamu kupata ile kazi, njia ambazo sio mapenzi ya Mungu, kwa sababu umechoka kusubiri. Kusubiri ni changamoto, lakini ni maisha ambayo familia inatakiwa ikubali kusubiri. Na ili tuwe na nguvu za Mungu za kwenda kuhubiri Injili tukiwa na familia zetu, ni lazima tukubali kusubiri wakati wa Bwana. Bwana asifiwe. Lakini wana wa Israeli hawa hawa wakati wanaendelea na safari, walipokaribia Kanaani wakatuma wapelelezi. Tunapoangalia katika kitabu cha Hesabu, Hesabu 13 mstari wa 21 na kuendelea, utakuta hicho kisa. Wakatuma wapelelezi ili waende kuipeleleza Kanaani. Na wakati wapelelezi wameenda kupeleleza, kwa sababu walikaa kwa muda mrefu, takribani siku 40, walitumia siku 40 kufanya upelelezi. Wana wa Israeli wakati wanasubiri wakakata tamaa. Lakini wakati wanasubiri walitokea watu ambao waliwakatisha tamaa. Katika kusubiri kuna kukatishwa tamaa. Wako watu katika jamii watakukatisha tamaa. Ndani ya familia wako wanafamilia ambao watakukatisha tamaa, lakini hata ndani ya kanisa wako wajoli wenzako ambao nao watakukatisha tamaa. Wakaambiwa ni kweli nchi ipo, tena ni nzuri, ina maziwa na asali, lakini yapo majitu marefu tena ya kutisha. Katika changamoto tunazopitia kwenye familia, maisha binafsi, kuna watu badala ya kututia moyo watatukatisha tamaa katika familia. Wako watu ambao hawawezi kutia watu moyo zaidi ya kuwakatisha tamaa. Lakini jioni ya leo, katika ibada ya leo, ni kutie moyo ya kwamba hata kama utakatishwa tamaa, endelea kusimama imara, maana Mungu yuko pamoja nawe. Bwana asifiwe. Wakati mwingine ni kwenye ndoa, unapitia wakati mgumu, ulitegemea kupata faraja kwa marafiki, kwa majirani, kwa wajoli wenzako, lakini wamekuwa wa kwanza kukukatisha tamaa. Wako watakao kuambia mume wako hafai, wako watakao kuambia mke wako hafai, wako watakao kuambia mchumba ambaye umempata hakufai, wako ambao watakuambia umri ambao umefikisha huwezi tena kupata mchumba. Binti mmoja akaja na ananiambia, mwinjilisti, nimeambiwa kwa umri ambao nimefikisha siwezi kupata mchumba, labda nitafute mtoto. Nikamuuliza, kati ya kuomba upate mtoto au uombe upate mume ndipo upate mtoto, kipi bora? Akaambia ni kuomba kupata mume kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wako ambao katika hatua ngumu ambazo unapitia watakukatisha tamaa. Pengine umefungua biashara sehemu fulani, lakini unapoomba ushauri watakuambia hapo hapafai, acha. Wako watakao kuambia hapo kuna wachawi, acha. Hapo hutapata faida. Sikiliza nikwambie, waambie nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Katika changamoto za kifamilia tuendelee kumtanguliza Mungu. Lakini pamoja na kwamba wako ambao watakukatisha tamaa, lakini pia wako ambao watakutia moyo. Bwana asifiwe. Kalebu na Joshua wakawatia watu wa Mungu moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia tutakwenda tukiwa pamoja na Mungu. Bwana asifiwe. Wako watu ambao watakutia moyo. Lakini jioni ya leo tutafakari ya kwamba katika familia tuwe watu wa kutiana moyo. Bwana asifiwe. Katika maisha yetu ndani ya kanisa tuwe watu wa kutia wenzetu moyo ili tusonge mbele kwa pamoja, twende na familia, twende na familia ya kanisa kwa pamoja kwa ajili ya kazi ya Mungu. Watumishi wa Mungu wakawatia moyo watu wa Mungu ili waendelee kusonga mbele. Lakini katika changamoto ya kusubiri kuna changamoto ya kulala usingizi wa kiroho. Yaani pale ambapo unasubiri alafu ukakata tamaa, familia ikakata tamaa, italala usingizi wa kiroho. Na ndio maana tunapoangalia kile kisa cha Mathayo 25 mstari wa kwanza na kuendelea, wanawali 10 baada ya kusubiri kwa muda mrefu, wote walianza safari wakiwa na nguvu, wakiwa pamoja, taa zikiwa zimejaa mafuta, lakini wanapoendelea kusubiri, wakachoka kiasi cha kusinzia, wakalala, na walipoamka wakakuta bwana harusi anakuja. Tunapoendelea kusubiri, tusikate tamaa, tusilale. Bwana asifiwe. Kwa sababu tutakapolala tutakuja kuamka, Kristo anarejea. Bwana atutie moyo, atutie nguvu katika familia ili tuendelee kusimama imara hata katikati ya changamoto ambazo tunapitia. Katika Matendo 1 mstari wa kwanza na kuendelea tunaona kisa cha wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu baada ya Kristo kuondoka aliwaambia wasubiri, wasiondoke hadi pale ambapo watapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Nao walisubiri, na waliposubiri walipokea nguvu. Bwana asifiwe. Walipokea nguvu ndipo wakaondoka. Ahadi ya Mungu ikatimia kwao. Hata wewe ambaye jioni ya leo unasubiri, ahadi ya Mungu itatimia kwako. Bwana asifiwe. Lakini sio wanafunzi wa Yesu peke yake, hadi Yesu mwenyewe wakati yuko duniani amevaa mwili wa kibinadamu alisubiri. Tena alisubiri akiwa na mateso, akipitia katika hatua za mateso makali, lakini bado aliendelea kusubiri hadi kifo kilipomkuta na akamkomboa mwanadamu. Bwana asifiwe. Bali gani Yesu angekata tamaa? Nani angetukomboa? Lakini kwa sababu ya upendo wa Kristo akavumilia kuwa kama mtumwa, akaishi maisha ambayo ni hali ya chini, akapitia mateso ili amkomboe mwanadamu. Lakini hata sisi leo kuna wakati tunatanga mbali na Mungu, lakini Mungu hajatuacha, bado anaendelea kusubiri, na tunaporudi anatupokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tusaidie na sisi tuwe na moyo huo ambao alikuwa nao Yesu katika familia zetu. Tuwe na moyo huo ambao Yesu alituonyesha, akionyesha kielelezo ambacho sisi ambao tumempokea Kristo tunatakiwa tuishi katika maisha hayo. Ibrahimu na Sara wakati wanasubiria mtoto, ilifika wakati wakampendekezea Mungu kwamba Mungu, huyu ndiye awe mrisi wetu. Lakini Mungu akamwambia hapana, mrisi wenu atatoka katika viuno vyenu. Bwana asifiwe. Wakati tunaposubiri, kuna wakati tunampendekezea Mungu. Tunataka Mungu atujibu tofauti na mapenzi yake. Tunataka tumfundishe Mungu. Tunataka tumpangie Mungu wakati yeye anajua ni kipi sahihi cha kutupatia. Kwa pale ambapo tunasubiri, tuendelee kusimama imara katika Kristo, kwa sababu tumeona wako watu ambao walisubiri kwa muda mrefu hadi pale ambapo ahadi ya Mungu ilitimia. Na ndio maana tunaona Ibrahimu anasubiri miaka 15 lakini ahadi ikatimia. Bwana asifiwe.
Tunaona Yakobo anasubiri zaidi ya miaka 20. Yusufu anasubiri, Nuhu anasubiri zaidi ya miaka 120. Ayubu anasubiri miaka yake karibia yote, karibia ya maisha yake yote, anaendelea kusubiri, lakini hakukata tamaa. Bwana asifiwe. Na hata pale ambapo alikatishwa tamaa, tena hakukatishwa tamaa na watu wa mbali. Mmoja wake ni mke wake, anamwambia kufuru ufe, lakini hakumkufuru Mungu. Aliendelea kusimama imara. Katika familia kuna kukatishana tamaa. Mke wako anaweza akakukatisha tamaa, mume wako anaweza akakurudisha nyuma, lakini simama imara pamoja na Kristo. Bwana asifiwe. Kristo ndiye kielelezo chetu, na sisi tuige mfano huu ambao Kristo alituonyesha ili tusonge mbele hata katikati ya changamoto ambazo tunapitia. Japokuwa tumekata tamaa, Bwana ameahidi kuturudia katika muhula wake, na Bwana anatimiza ahadi yake. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba katika Mwanzo 21 mstari wa kwanza na kuendelea, baada ya Mungu kumpatia ahadi Ibrahimu ya kwamba majira ya mwakani atapata mtoto, na kweli akapata. Na kwa muhula wa Mungu ahadi za Mungu zitatimia kwetu. Bwana asifiwe. Tuendelee kusimama imara, tuendelee kusubiri. Jioni ya leo tafakari ni changamoto gani ambayo unapitia. Je, ni changamoto ya kukosa watoto? Ni changamoto ya kukosa mume? Ni changamoto ya kukosa mke? Ni changamoto ya uchumi? Changamoto ya elimu? Au ni changamoto ya nini? Endelea kusubiri, kwa sababu kwa wakati wa Bwana ahadi itatimia kwako. Haleluya. Na jioni ya leo tunapoenda kufanya maombi, tunaenda kufanya maombi tukiwa na imani ya kwamba Bwana atatusikia na ataenda kujibu maombi yetu. Lakini kabla ya kwenda katika maombi, tutafakari. Wakati wanafunzi wa Yesu wanasubiri, je, walikuwa wanafanya nini? Walisubiri wakiwa wamebweteka. Tunapoangalia tunaona ya kwamba wanafunzi wa Yesu wakati wanasubiri walidumu katika neno la Mungu. Haleluya. Katika neno la Mungu kuna ushindi. Katika neno la Mungu kuna ahadi. Tunaposoma neno la Mungu ndipo tunapozitambua ahadi ambazo Mungu ametupatia. Lakini pamoja na kusoma neno la Mungu, wanafunzi wa Yesu waliomba. Bwana asifiwe. Na katika maombi ndipo ulipo ushindi wa msafiri wa kwenda mbinguni. Ndipo ulipo ushindi wa familia. Ndipo ulipo ushindi wa ndoa, katika maombi. Lazima wakati ambapo tunapitia changamoto, wakati ambapo tumeomba, tuendelee kuwa imara katika maombi. Wako watu tumekata tamaa, tumerudi nyuma, ibada za nyumbani tumeacha kwa sababu tunasema tumeomba, tumechoka, Mungu bado hajatenda. Endelea kusimama imara ukiendelea kuomba. Endelea kusoma neno la Mungu, kwa sababu kadi unavyozidi kusoma neno la Mungu ndipo ambapo unazidi kupata nguvu. Kwa sababu neno la Mungu lilivuviwa na Roho Mtakatifu, na wewe unaposoma unazidi kuvuviwa. Bwana asifiwe. Lakini siri ya mafanikio ya Mkristo ni maombi. Siri ya mafanikio ya Mkristo ni maombi. Hakuna sehemu yoyote ambapo tutapata ushindi, hata tufanyeje, lakini kama hatutaomba hakuna ushindi. Na ndio maana kila msafiri wa kwenda mbinguni lazima awe na roho ya maombi. Lazima familia zetu tuzifundishe kuwa watu wa maombi. Maombi binafsi, maombi ya familia, lakini familia zetu ziwe familia za ibada. Wakati mwingine tumesahau ibada katika familia. Wakati tunaanza masomo haya tulisema ya kwamba familia ni kamba ambayo ina nyuzi tatu: Mungu, mume na mke. Kwa hiyo pale ambapo familia itamwacha Mungu ikatembea yenyewe, pale ambapo wanandoa watamwacha Mungu wakatembea wenyewe, pale ambapo wachumba watamwacha Mungu wakatembea wenyewe, hawawezi kutoboa. Lazima Mungu awe pamoja nasi.
Lazima Mungu awe wa kwanza katika familia. Lazima Mungu awe wa kwanza katika ndoa. Lazima Mungu awe wa kwanza katika mambo yetu yote, na hapo ndipo ambapo tutapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tuwe watu wa maombi. Tuwe watu wa maombi. Na kama tungalijua siri ya maombi, ibada za maombi zingejaza kuliko ibada zingine. Lakini kwa sababu hatujui nguvu ya maombi, ibada za maombi zimekuwa na mahudhurio hafifu. Hata jana wakati tunajifunza habari za malezi ya watoto, tulisema ya kwamba pamoja na kuwafundisha watoto, lakini lazima tuombe Mungu atupatie hekima ya kuwafundisha watoto wetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ili familia iwe na nguvu za kiroho, iwe na nguvu za kuwa na umoja katika familia, umoja ambao utawawezesha kwenda kwa ajili ya kazi ya Mungu, lazima tuwe watu wa maombi. Mwinjilisti mmoja alienda kuhubiri sehemu, lakini alikuwa haaminiwi sana kwamba anaweza kuhubiri. Na alipoenda kule hawakumfuatilia sana. Lakini baada ya muda mrefu wakatuma mtu aende kumwangalia. Alipofika, wakati anamuulizia, lakini wakati na yeye anaendelea kuendesha mahubiri, wakati anahubiri, wakati anamtaja Yesu, watu wakawa wanashangaa. Watu wakawa wanaongea, wananongonezana. Akajiuliza ni kwa nini. Leo akamwambia, huyo Yesu unayemzungumzia alikufa hapa akazikwa pale. Yaani yule mwinjilisti alihubiri neno la Mungu mpaka umauti ukamkuta akazikwa. Lakini kile ambacho alikuwa anakihubiri ndicho ambacho alikuwa anakiishi. Kwa hiyo yule mchungaji wakati anahubiri habari za Yesu, wakajua ya kwamba Yesu anayemuongelea ndio yule ambaye alikufa wakamzika. Sasa kauli mbiu ya kanisa ya nitakwenda, maana yake tunatakiwa tuwe mfano. Yale ambayo tunayasema tuyaishi. Katika semina za ndoa, kaya na familia, nilisema ya kwamba kuhubiri sio kuingia nyumba kwa nyumba tu, wala sio kuendesha effort. Maisha tunayoishi katika familia zetu ni mahubiri tosha. Bwana asifiwe. Vile ambavyo tutakuwa tunaishi na majirani, vile ambavyo tutaishi na watu wa nyumbani kwetu, vile ambavyo tutaishi na wafanyakazi wenzetu, watamuona Kristo bila hata sisi kuzungumza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaposema tutakwenda na familia zetu, ndio maana tunaomba nguvu ya Mungu itubadilishe ili maisha yetu yaaksi tabia ya Kristo, ili pale tunapoishi wamuone Kristo, tunapofanya kazi wamuone Kristo. Tunahitaji nguvu ya maombi ili Kristo aonekane katika maisha yetu. Katika ibada ya maombi ya jioni ya leo, tutakwenda kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuishi kama alivyoishi Kristo, ili Mungu atupatie nguvu, atupatie amani na furaha katika familia zetu, ili tupate nguvu ya kwenda kwa ajili ya kumtangaza Kristo, ili maisha yetu, mionekano yetu imtangaze Kristo. Na hapo tutakuwa tumetimiza kauli mbiu ya kanisa, nitakwenda. Tunapokubali ya kwamba tutakwenda na familia zetu, maana yake familia tunakubali kujisalimisha kwa Kristo. Tunakubali kumpokea Kristo mioyoni mwetu, akae, tabia yake ionekane katika maisha yetu. Nitakwenda sio kutoa maneno, sio maneno ya mdomoni, haitoshi. Pamoja na maisha yetu yaonyeshe ya kwamba kweli tunakwenda pamoja na Kristo. Bwana asifiwe. Kwa jioni ya leo tutaomba nguvu za Roho Mtakatifu ili twende, familia zetu ziwe vielelezo katika kila sehemu. Wakati mwingine familia zimekuwa vielelezo zikiwa kanisani.
Lakini tunapokuwa majumbani hakuna Kristo. Tunapokuwa katika shughuli zetu za kila siku, Kristo haonekani. Vijana, tabia zetu hazimtangazi Kristo. Maisha yetu yamtangazi Kristo. Na ndio maana familia zinakuwa na migogoro. Tumekuwa na familia ambazo zinakuwa na migogoro, hazina amani, hazina furaha, kwa sababu tumemwacha Kristo. Bwana atusaidie jioni ya leo twende pamoja na Kristo. Ili Bwana atusaidie twende pamoja na familia zetu. Na somo la jioni ya leo litupatie mguso. Wale ambao tumesubiri kwa muda mrefu, tusikate tamaa, tuendelee kusubiri. Inawezekana wazazi mmesubiri kwa muda mrefu, mmesubiri watoto wenu wamebadilika. Mtoto ulimfundisha lakini amebadilika, endelea kumwombea. Inawezekana unaomba kwa ajili ya mume wako, endelea kumwombea. Inawezekana unaomba kwa ajili ya mke wako, endelea kumwombea. Huenda unaomba kwa ajili ya afya. Huenda umekuwa huwezi kwa muda mrefu. Huenda ndani ya familia yako magonjwa yamekuwa hayaishi. Huenda changamoto haziishi. Endelea kusubiri. Endelea kusubiri kwa wakati wa Mungu, kwa muhula wake atakukumbuka. Bwana asifiwe. Atakumbuka familia yako. Atakumbuka ndoa yako. Wale ambao mnasema ya kwamba tunaomba Mungu atupatie nguvu na familia zetu ili tukawe kielelezo, ili tukaendelee kusubiri wakati wa Bwana. Tusimame tunapokwenda kuomba. Wakati mwingine umeomba sana, huoni mabadiliko, umekata tamaa. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Tuendelee kuomba. Wakati mwingine kweli umekatishwa tamaa, endelea kusonga mbele. Wakati mwingine umekosa tumaini, jioni ya leo Bwana akakupatie tumaini jipya. Jioni ya leo familia yako ikaanze upya katika Kristo Yesu. Jioni ya leo ndoa yako ikawe mpya. Jioni ya leo wanaokuzunguka wakaokolewe, maana unaenda kupokea badiliko. Nitaomba wazee wa kanisa waliopo waje kwa ajili ya kuombea familia zetu, kuombea ndoa zetu, pamoja na kila hitaji la kila mmoja ambaye amefika katika ibada jioni ya leo. Tunapoenda kuimba wimbo ule namba 137, nina imani hapa mbele ni pakubwa, panaweza kutosha watu ambao tupo. Tutakuwa tunatembea kuja mbele kwa ajili ya maombi. Tunapokwenda kuomba, ondoa mashaka, ondoa wasiwasi. Hakuna neno kubwa gumu ambalo linamshinda Mungu. Jioni ya leo utakwenda kupokea kwa kadi ya mapenzi ya Mungu. Namba 137. Saheri ya sala tunapojizili, kama tukija kwake Yesu rafiki, kiwa na imani kama yu mlinzi, waliochoka sana watapata saya salam iliyo heri waliochoka Watapata raha. Saheri ya sala ajapo Mwokozi, ili awasie watoto wake, hutwambia tuwe miguuni pake, mizigo yetu yote tutapata raha. Saya sala iliyo heri waliochoka sana watapata raha. Saheri ya sala wawezapo kuja kwa Bwana Yesu wana ujaribiwa, moyo wake mpole atawarehemu waliochoka sana watapata raha. Saya sala iliyo heri waliochoka sana watapata raha. Saheri ya sala tutakapopewa mibaraka ya Roho tukimwamini, kwa kuamini kweli hatutaogopa waliochoka sana watapata raha. Saya sala iliyo heri waliochoka sana watapata raha. Jioni ya leo katika Yohana 14 mstari wa 13 anasema, mkiomba neno lolote kwa jina langu hilo nitalitenda. Tunaenda kuomba kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tunakuomba kwa jina la Yesu sio kutamka tu kwa jina la Yesu, bali ni kukubali kunyenyekea miguuni kwa Yesu.
Kukubali kutenda yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine yako mambo magumu ambayo tunaamini ya kwamba yamemshinda Mungu. Luka 1:37 anasema ya kwamba hakuna neno lolote gumu ambalo Mungu haliwezi. Hakuna lolote ambalo haliwezekani kwa Mungu. Tunapokuenda kuomba, kuwa na imani ya kwamba hakuna ambalo Mungu haliwezi. Tunapoenda kuomba, amini ya kwamba tayari umekwisha kupokea ile ambayo ni haja ya moyo wako. Tayari umekwisha kupokea yale ambayo ni mahitaji yako. Na mwisho wa maombi haya, jina la Bwana litatukuzwa. Tunakwenda kuomba na wazee mtatukabidhi mikono Mungu, mkiomba kwa ajili ya familia za washiriki wa kanisa hili la Kinyerezi, mkiomba kwa ajili ya familia zote ili kupata nguvu kwa ajili ya kumtumikia Mungu, mkiomba ya kwamba yale yote ambayo wajoli wa Bwana wanahitaji Mungu akawatendee sasa na mapenzi yake. Karibuni katika maombi.
Basi tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Baba yetu na rafiki yetu mwema, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote ambavyo tunavyoviona kwa macho yetu ya kibinadamu na vile ambavyo tumekuwa hatujawahi kuviona, vimekuwa ni vya sirini, lakini bado ni wewe Mungu muumbaji. Jioni hii ya leo tunakuja mbele zako jinsi tulivyo, tukiwa tukijitathmini tunaona tumepungua Mungu wetu. Lakini kwa namna hiyo, kwa sababu wewe ni baba yetu nasi ni watoto wako, tena tulioitwa kwa jina lako, Baba, tunaomba utukubali. Tukubali jinsi tulivyo, haijalishi tumechafuliwa na dhambi kiasi gani, lakini Mungu wetu tunakuja tukikusihi ya kwamba tusafishe na ututakase ili tufae kuitwa watu wako. Jioni hii ya leo tumekuja katika ibada hii ya pekee, ibada ya maombi. Mungu wetu, tumekuja kuutafuta uso wako. Tunakuomba Baba wa mbinguni utugeuzie uso wako, na kwa sababu tumekumbushwa ya kwamba tutakapoomba jambo lolote lile kwa jina lako Baba utalitenda. Hivyo basi jioni hii ya leo nasi tunalo tumaini hilo ya kwamba tukiomba jambo lolote kwa jina lako basi tumekwisha kulipokea. Mungu wa mbinguni, tunazikumbuka familia za washiriki wa kanisa la Kinyerezi. Baba wa mbinguni, tumekumbushwa katika juma hili ya kwamba tujiandae kwa ajili ya kwenda pamoja na familia zetu. Mungu wa mbinguni, tusaidie, maana kwa sisi wenyewe peke yetu hatuwezi, lakini ni kwa nguvu yako tu ndipo tutakapoweza. Hivyo Mungu wetu, tukubali jioni ya leo ili tuweze kwenda pamoja na familia zetu. Asante sana Baba kwa kuwa umesikia. Lakini Mungu wangu na Baba yangu, yapo mahitaji ya watu wako walioyaleta mbele zako na wameandika kwa mikono yao wenyewe katika karatasi hizi ambazo zimetumbukizwa katika boksi hili la maombi. Baba wa mbinguni, mimi sijui kilichoandikwa, lakini wewe Baba yangu unajua. Hivyo ninakuomba tu kwa namna ya pekee, yale yote yaliyoletwa mbele zako na watumishi wako hawa na watu wako hawa, basi ninaomba uwatendee sawa sawa na neno lako. Baba wa mbinguni, katika juma hili tumekumbushwa namna ya kusubiri, kama vile tulivyoelekezwa katika maandiko ya kwamba wapo watu waliosubiri. Nasi tunaomba katika kipindi hiki tunapopitia mambo mbalimbali katika dunia hii, tukumbushe kusubiri, kwa sababu bado Mungu wetu ungali unatawala. Asante kwa kutusikia, asante kwa sababu utatenda.
Mungu wangu, ninaomba umbariki mwinjilisti Kitururu, ametumia muda mwingi, amejitoa kwa ajili ya kutuhudumia katika juma hili. Ninakuomba kwa sababu umemuita na ameitika kwa ajili ya kazi yako, kwa namna ya pekee ninaomba umbariki. Bariki katika majukumu yake, maana wewe ni Mungu. Ninaponyamaza na wazee wa kanisa wanapoendelea kuomba, Baba, kubali kuunganisha maombi yetu yakapate kibali machoni pako. Hivi ndivyo tunavyoomba katika jina lake Yesu, amina.
Rafiki mwema na Baba yetu mtakatifu anayeketi mahala pa juu mbinguni, mtumishi wako ni muda mfupi tu uliopita ameleta haja zetu na shida zetu mbele zako, kazipokee Bwana. Muda mfupi uliopita mtumishi wako Kitululu amefungua maandiko matakatifu yaliyovuviwa, akanena nasi Bwana, wewe ukimtumia. Kila jambo lilonenwa mahali hapa ni jambo ambalo limevuviwa na Roho Mtakatifu ili kutuimarisha katika safari hii ya imani. Tuseme nini Bwana hata kwa ajili ya masaa haya tena jioni ya leo, ambapo wana na binti zako tulikuwa tumetanga mbali. Tulikuwa tumetanga mbali kwa sababu tulikuwa tumekata tamaa, na tamaa tuliyokata ni kwa sababu tulishindwa kusubiri. Wakati fulani pale tulipoomba kwa ajili ya kazi tukakosa tumaini, maana hatukupata, tukakata tamaa. Tulipohitaji waume kwa wakati fulani tukakata tamaa, maana hatukuwapata waume zetu. Tulipohitaji wake tuliwakosa, tukakata tamaa. Na sasa Bwana, tunakusihi katika masaa ya jioni ya leo kupitia masomo haya ukatujaze Roho Mtakatifu kwa wingi. Na unapotujaza Roho Mtakatifu huyu Baba akatusaidie kuweza kuwa na subira, kuweze kuwa na moyo wa kusubiri. Wapo watumishi wako ambao tumejifunza katika jioni ya leo walisubiri na hatimaye walipata mafanikio. Na sasa Mtakatifu wa mbinguni, tunasogeza pia familia zetu, maana hata wakati fulani Musa alipoulizwa utakwenda na nani kumtumikia Mungu wako, alisema utakwenda na watoto wetu, tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na wazee wetu, tutakwenda hata na mali zetu. Nasi Bwana, katika jioni ya leo tunakusihi, tunapoingia katika hekalu lako tukutumikie, katukubali hivi tulivyo Bwana. Lakini miongoni mwetu tupo wagonjwa aina mbalimbali, magonjwa ya kimwili na magonjwa ya kiroho. Tunakusihi Mtakatifu wa mbinguni, tuguse kwa mkono wako hodari, ili tukapate mguso wa imani na hatimaye juma hili likaambatane na uponyaji. Wapo watumishi wako, wana wako na binti zako ambao wameandika karatasi zao na kuziweka katika sanduku hili. Hatujui ni nini walichokuomba Bwana, lakini tunaamini ya kwamba, maana unasema kwamba wewe Bwana, kabla sisi hatujaomba, wewe tayari umekwisha kujua haja zetu na unatupa kadri ya mapenzi yako. Katupe kupokea kile ulichokusudia. Tunapokuwa tukiendelea na maombi haya, mtumishi wako anapokuwa akiendelea na maombi haya, mpaka mafuta yako mzee wa kanisa, Tukubali kuunganisha na maombi haya, maana twaomba kwa imani tukiamini ni katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Baba wa mbinguni, tuseme nini katika jioni ya leo zaidi ya kuja kukushukuru wewe kwa kuwa ni mwema sana kwetu, kwa kuwa unatupatia fursa kila wakati za kuweza kuweka mambo yetu sawa. Pale unapoona mambo yetu yanaharibika, unatukumbusha rekebisha hapa. Upendo huo ni upendo wa namna gani? Ni upendo wa ajabu. Nasi tunakuja mbele zako tukikushukuru katika jambo hilo, Mungu wetu. Sante kwa kutufundisha jioni ya leo ya kwamba subira ni ibada. Katika kusubiri kwetu tutakuabudu wewe, maana katika kushindwa kusubiri tuathirisha kutokukuabudu wewe. Subira ni ibada. Mungu wetu, endelea kutupa moyo wa kuweza kuvumilia, kusubiri kwa wakati sahihi kwa mambo uliyotupangia yaliyo mema na mazuri, ili tuendelee kukuabudu siku zote. Lakini pia Mungu wetu, tunashukuru wewe Yesu wetu unayetupenda sana. Umetupatia masaa haya, masaa heri, saa heri ya sala ambayo wewe Yesu mwenyewe umesema unateremka ili uweze kusikiliza watoto wako wanataka nini. Lakini pia unatuambia ya kwamba ikiwa yapo magumu katikati yenu yalete niweze kuwapumzisha. Saa hii ni saa nzuri na sisi tumekuja mbele zako. Watoto wako hawa wamekuja na mengi katika mioyo yao. Wamekuja ili wakuone wewe katika namna tofauti. Wengine mambo ambayo ni mizigo uliyosema wailete kwako ni familia zao. Familia zao zina changamoto. Familia zao zina usumbufu. Watoto wao wamekuwa watukutu. Waume wao huenda wamekuwa washikiki. Huenda wake zao wamekuwa na tabia ambazo hazifai kusikilizika mbele ya masikio ya watoto wao. Huenda wazazi wana tabia ambayo watoto wamekatishwa tamaa nayo. Lakini Mungu, katika hilo umetuambia, leteni hayo nayo nitayawapumzisha, maana nitawapatia ufumbuzi. Na katika juma hili umeendelea kutupatia namna ya kushughulika nayo, maana unashughulika nayo wewe mwenyewe, Mungu wa mbinguni. Watoto hawa wameyaleta, nasi tunaomba mbingu zifunguke na kuyasikiliza. Wapo wengine wameyaleta kimaandishi katika boksi hili ambalo wazee wa kanisa kwa ishara ya kuweka mikono yao juu yake. Mungu wetu, tunaamini ya kwamba mkono wako ule usioonekana kwa mikono ya macho ya kibinadamu unashuka na kusikiliza na kusoma, lakini pia na kuyajibu kwa kadri ambavyo mbingu zenyewe zimependa kuyajibu, ili utukufu, sifa na shukrani vikakurejee wewe. Baba, sikia mahitaji katika mioyo yao, soma mioyo yao. Lakini wapo wengine ambao hawakuweza kuandika na kuleta, nayo pia Mungu wa mbinguni, pita katika moyo wa kila mmoja aliyehudhuria katika ibada hii na ukajibu sawasawa na yaliyo mapenzi yako. Lakini pia Mungu wetu, umesema saa hii ni saa iliyo bora ya heri, ambayo pia unakuja kuwabariki watoto wako. Kila aliyeko hapa, Mungu wa mbinguni, kwa kadri ya utajiri wa mbingu ukambariki. Ikiwa wanataka watoto wao waweze kusoma na kufikia viwango vya juu, kuwapatia namna ya usomaji na kufikia ni baraka, wapatie baraka ya kusoma. Ikiwa wanataka kazi, Mungu wa mbinguni, wale ambao wamesoma wamefanikiwa katika masomo yao, lakini wanapata changamoto ya kuipata kazi, kwa kadri unavyo kazi iliyo njema kuwapatia, wapatie, hiyo nayo ni baraka, wapatie mbaraka wa kazi. Wale wenye biashara ambazo zina changamoto, Mungu wa mbinguni, kila wakiangalia huku na huku hawaoni nuru, Baba wa mbinguni, wafunulie nuru ya namna ya kufanya shughuli hizo na biashara hizo, maana hiyo nayo ni baraka kwao, wape mbaraka wa mafanikio namna hiyo. Wanaohitaji watoto, Mungu wa mbinguni, huo nao ni mbaraka wa pekee, wapatie baraka hizo. Anahitaji mume, anahitaji mke, Mungu wa mbinguni, hizo nazo ni baraka, maana umesema masaa haya ni ya kuwapatia watoto wako baraka, wapatie baraka hizo. Sisi kwa sababu ya dhambi hata kuzitamka ni namna ni za aina gani baraka tunazitaka, Mungu wa mbinguni, wakati mwingine tunashindwa, lakini kwa kadri ya macho yako ya mbinguni yaonavyo mahitaji ya watoto wako hawa, hizo nazo ni baraka, wapatie sawasawa na utajiri wako wa mbinguni baraka hizo tele katika maisha yao. Endelea kumtumia mtumishi wako mwinjilisti Kitururu katika zamu yake na katika kipande kilichobakia, aweze kuyanena unayotaka yasikilizwe katika masikio yetu, maana hayo nayo ni baraka kwetu, ukatubariki kwayo. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu, amina.
Bwana awabariki. Bwana awaangazie nuru ya uso wake. Bwana awafadhili. Bwana awalinde mnapotoka na kuingia. Amani na baraka za Bwana ziambatane na kila mmoja kwa jina la Yesu. Amina.
Kwa wale ambao hawajasajili familia zao.